Kwenye 1 mpaka 5 tukupe nafasi namba ngapi? 1 mpaka 5.
Kwa upande wa nini?
Kwa upande wa content creators ambao wana pesa nyingi sana. Wanatengeneza pesa nyingi.
Kwa kutengeneza pesa mimi usiniweke huko.
Bado hujaanza kutengeneza pesa.
Bado hizo pesa ambazo mnazizungumzia mimi bado.
Kwa mfano hiyo clip yako, kwa sababu umesema kwa TikTok bado haijaanza kulipa kwa upande wa Bongo. Kwa upande wa Instagram vipi? Kwa mfano kama hiyo content yako ambayo imeenda ina milioni 56 imekuingilia kitu gani?
Instagram tunalipa kwa matangazo ya maduka au nini, brand.
Ami, hawa sasa hivi wanapiga hela Facebook.
Kumbe.
Facebook ndo wanapopiga hela.
Kwa Facebook wanakulipa?
Sawa, alhamdulillah inalipwa.
Inalipwa.
Facebook ndo.
Unaingiza mkwanja eh? Kwa mfano mkwanja gani mrefu ambao ulishawahi kuingiza kupitia mtandao wa Facebook?
Amna, hela hizi ambazo naniona Nkozala.
Kama Yani mkwanja ambao ulikuwa ni mkubwa wa pengine na nyingine zote ambazo ulishawahi kuingiza kupitia content zako ilikuwa ni kiasi gani?
Wewe nifanikiwa, kuna kitu nikifanikiwa zaidi nitatangaza.
Basi mdogo.
Kwa sababu ni hela hizi nazoziweka mwisho wa siku tunafungua vitu tofauti kama hivyo na ndugu na jamaa na nini. Kwa hiyo ni hela ambazo naweza nikalipa watu naofanya nao kazi kwa kupitia huyo mitandao, naweza wazazi nini. Ni hela zinakimu vitu kama hivyo. So hela kusema na hela ina hela sana, hela
Ukafungua biashara.
Kubwa labda.
kwamba mtu yoyote anataka nishtaki nisifungwe. Naweza kushtakiwa nikafungwa. Hela hizo sina za kutoa.
Ana siri yake.
Hebu tuwe serious sasa hivi.
Lakini hapo hapo kwenye hiyo pesa ambazo unatengeneza. Umesema kwamba ni pesa ambazo zinatosha kulipa watu. Kuna katika hizi content ambazo tunaona unatengeneza Nkonzala, kuna mtu au watu au kampuni au management ambayo iko behind Nkonzala katika kusimamia hizi kazi zako?
Hapana. Mimi ningependa kusema tokea mimi ndo mtu ambaye tokea naanza sijaisimamiwa mpaka sasa hivi.
Uko wewe kama wewe.
Kulingana kwa sasa ni watu tu ambao tunaoshauriana, wapo tunaoshauriana hivi na hivi, fanya hivi. Kwa sababu gani? Sijapanga kusimamiwa, kuna mambo ya kubanana ya mambo sijui nini, mwisho wa siku mmeshindwana sijui mfanye nini.
Mikataba tena.
Mikataba mfanyaje? Hayo mambo mimi nashindwa kujikita kwenye hayo mambo kwa sababu hiyo. Kwa hiyo mtu akileta dili na tukaongea tukafanya hivyo, lakini sio mtu.